Katika Penzi Mita.
Penzi Mita, unapendwa ama unachezwa?
Zulu kwa Zulu katika Penzi Mita pale, naona SMS inaingia, anasema namna gani kwamba hello Penzi Mita, naitwa Elvin Magero kutoka Busia, munisaidie Mwakideu na Mwashumbe jamani, nisije nikaangamia na mpenzi wangu anaitwa Sylvia. Ilikuwa nipange niende kwao next month for introduction, but saizi nikipiga simu hashiki. Nataka asaidiwe asije akaangamia. Anaitwa Elvin Magero.
Anaangamia kivipi? Anaangamia kivipi jamani?
Anaona kwamba chombo chake kinaenda mrama, kinapigwa na mawimbi.
Eh. Eh.
Mpango wa kwenda introduction next month huenda ukatumbukia nyongo.
Eh.
Sylvia hashiki simu yake.
Hiyo ni hatari. Very dangerous.
Kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Sylvia, director katika shule fulani kule Sabaki,
Ah.
inaitwa Kinderville.
Okay.
Nimewatoa watoto wangu wote katika ile shule. Wote nimewatoa. Sema urafiki ukae, watoto kwanza wa perform vizuri. Ah, Yesu wangu. Yesu we, Yesu wangu we.
Yesu wangu we. Magere yuko katika laini ya simu. Hello, good morning. Hello.
Magero,
Yes,
Habari ya asubuhi.
salama.
umesema chombo chako kinaenda mrama, unaweza kuangamia wakati wowote kuanzia sasa.
Kinaweza angamia.
Sylvia hashiki simu zako.
Hashiki simu kabisa.
Introduction mlikuwa mmepanga ni next month.
Eh,
Umewahi kwenda kwao nyumbani?
hapana, nilikuwa nataka kupanga, tulikutana tu huku sokoni tu huku bana.
Sokoni wapi?
Na Mbale.
Nambale sokoni. Yaani umekutana na Sylvia Nambale sokoni, alafu unataka kwenda kwao introduction tayari?
Hapana, sasa kulingana na vile hiyo muda ambao tumekaa nao inabidi
Mmekaa naye muda gani kwani?
inaenda tu year
Na mmekaa kwa nyumba moja ama mbalimbali?
mbalimbali, kwa sababu mimi niko Bungoma, yeye nilikuwa huko.
Na mmewahi kukutana mahali ashawahi kutembelea kwako Bungoma nyumbani?
Eh,
Akakaa pale?
alikuja siku tatu akaenda.
Aliishi na wewe siku tatu?
Eh,
Kubla haza klama
lazima
apparatus
kawaida.
ulitumia.
Eh,
Wewe ni mtu wa kwanza kutoka Bungoma nimesikia mambo kama hayo yakiwa yanafanyika. Sasa yuko wapi yeye Sylvia?
yuko tu kule Nambale.
Yuko Nambale kwao nyumbani. Mara ya mwisho umempigia simu akashika ilikuwa lini?
Nambale last week but one.
Ah!
Oh, last week but one.
Ndo mara ya mwisho ulimpigia simu akashika.
Eh,
Kwani alipokuja kwako ni kitu gani hicho ambacho hajafurahia ametoka na kwenda kabisa?
sasa sijajua, unajua mtu
Okay, wewe unadhani maybe alipokuja kwako ndio kuna kitu maybe hakikumfurahisha?
Kama angefurahi Mwashumbe alikaa siku tatu.
Ni kuvumilia. Sasa unaweza kaa kuvumilia.
Mtu kama oh, aweza kuwa amevumilia.
Amevumilia. Wewe unafikiri maybe kuna chochote kile ambacho hakimfurahisha?
sasa hello, siwezi jua alikasirika kwa sababu gani, kwa sababu mtu mwenye aongei huwezi jua.
Hello?
Na nikuulize,
Oh.
Eh,
mara ya mwisho mkiongea alisema nini ye mwenyewe?
Vile aliongea alisema tu kuna ako na tatizo, nimtumie shilingi, ako na shida ya damu,
Shida ya?
ako na ana bleed.
Ana bleed.
Eh, sasa nikamwambia kama uko na tatizo la damu enda kwa hospitali uone kuna shida gani, na akahitaji shilingi 800 akununue hiyo dawa, na mimi nikamwambia kulingana na saizi pesa yenye niko nayo haitoshi hiyo pesa ni shilingi 800, wacha nikutumie 300 alafu uone kama unaweza ongeza ama unaweza tafuta kwingine uongeze. Sasa kumtumia hiyo pesa kufikia saizi sasa sijui tatizo liko wapi.
Liko hapo hapo. Hujui nini sasa?
Mimi nashuku ni hilo, kama kuna lingine sijajua basi.
Ni hapo tu kwamba yeye ana dharura, anataka kwenda hospitali, anakuomba 800, wewe unamtumia 300. Hapo ndo kuna shida. Shikilia simu yako eh?
Sawa sawa.
Tunamtafuta in a short while, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo tu kutoka meza yetu ya habari.
Shikilia hapo hapo.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Ikifika mida saa 2 kamili tarajia haya na mengine mengi, lakini kwa ufupi ni kwamba wanafunzi wote warudi shuleni, hakuna kusalia nyumbani, wazazi washauriwa. Na NCIC yaombwa kuchunguza viongozi wanaoeneza uhasama baina ya jamii ya Luo na Bajuni huko Kilifi. Kwa haya mengine mengi, Collins Lusweti atakufahamisha zaidi ikifika mida ya saa 2.
Ati ngoja. Hebu ngoja kidogo. Waluo na Wabajuni kule Kilifi wanazozana.
Bajuni sijui Kilifi
Waluo na Wabajuni.
Na
Na Wagiriama wenye Kilifi wametulia.
sasa wametulia kabisa.
Lusweti atakuwa na mengi zaidi mwendo wa saa 2 asubuhi.
Ai.
Na mambo nyinyi.
Vidokezo vya habari za Radio.
Oi baba.
Yes.
Wacha tumpigie mtu wako simu tuone shida iko upande gani eh?
Pesa.
Sawa.
Kiambua 800 tuma 800 ama 1000. Wacha kutuma 300 bwana.
Wacha kubagen bagen. Ati kanaitwa nani?
Sylvia.
Kanaitwa Sylvia.
Yuko Nambale.
Nambale pale vile Sylvia kutoka Nambale. Sylvia kutoka Nambale.
Tutamuongezea 500.
Tumuongezee chapa pale tuone kama Sylvia atashinda ama kuko namna gani. Tuone kama Sylvia ataweza kujibu maswali yetu matatu ili tumpatie chapa kutoka Radio 47. Hapa ndipo Sylvia.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Mwakideu kutoka Radio 47 hapa ndipo. Uko salama mami eh?
Niko salama.
Mbona uko mpole mpole hivi mamangu? Uko salama kiafya?
Niko salama.
Unaongea ni kama unasikia vibaya. Are you okay darling?
I am okay.
So kwa haraka tena zaidi eh? Unajua tena kwa hivi sasa ni go back to school, kupanga panga mavitu hapa na pale. Na sisi tumeamua kwamba tumesema kwamba msukume mzazi na 5000. Yaani msukume mzazi na 5000. Sema msukume mzazi na 5000.
Msukume mzazi na 5000.
Toa sauti kidogo Sylvia, sema msukume mzazi na 5000.
Msukume mzazi na 5000.
Sasa kile kitu kipo eh? Wewe ni mzazi?
Mimi ni mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi? Wa chuo? Chuo gani?
AYN College.
Ehe. Ndio. Upya tunaweza kumsukuma na 5000.
Tunamsukuma na 5000 shillings.
Tunaweza kumsukuma na 5000.
5000 shillings itakusaidia katika pocket money mam.
Itanisaidia sana.
Itamsaidia. Kwa hivyo uko tayari kwa maswali matatu teke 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 teke, ukiajibu vizuri tunakupatia 5000.
Itamsaidia.
Sawa sawa?
Sawa.
Okay, la kwanza, majina yako kamili unaitwa nani?
Naitwa Sylvia Maloba.
Sylvia Maloba, shule ya primary ulisoma inaitwaje?
Naitwa Ngairwe Second Primary School.
Ngairwe Primary School. Uko na ndugu wangapi?
Uko na ndugu wa sita.
Village yako inaitwaje?
Village inaitwa Mungungu Village.
Mungungu Village pale vile. What's the name of your boyfriend?
Anaitwa Duncan.
Anaitwa Duncan.
Duncan nani?
Duncan nani?
Duncan Osonga.
Duncan Osonga. Mmekaa naye for how long?
2 years.
2 years. Shikilia hapo hapo na kuona huko fresh kujibu maswali kwa haraka haraka tena zaidi.
Producer wetu atakupigia simu zaidi kukuelezea ni vipi utajishindia hela yako, sawa?
Sawa.
Msalimie Duncan Wesonga eh? Tena kwa mpigo zaidi. Next ni nani Mwashumbe?
Next tunamtafuta pale teke teke tupate kujua nani ambaye anaenda ni chapa. Oe Duncan.
Duncan Wesonga.
Hello Duncan.
We, nani? Elvin Magero.
Yes.
Oh. Kumbe we si Duncan. Kumbe we si Duncan.
Ah, ile ni mwingine tu bana.
Angalia eh? Unasema alikaa kwako siku ngapi?
Siku 3.
Na wewe ukampatia mia ngapi?
300.
Kwa hivyo kila siku ilikuwa ni mia ngapi?
100.
In short mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Ambaye anipeni.
La pili,
Anitaki,
La tatu
Ndi tatu
ananichukia.
kwa mpigo tena zaidi.
bas. Mipango ya harusi achana nayo kabisa.
Wachana na kwenda introduction kabisa. Introduction ya nani bwana?
Yeah, mipango
Duncan Wesonga ndo anakwenda introduction. Siku tatu mnamweka mtoto wa kike pale alafu unampatia 300 na kuambia yeye ni mgonjwa. Kwani kila siku ulikuwa unalipia 100?
Lakini siku hizi ni kubaya. Duncan Wesonga ndio ameshikilia, ndio mwenye keja pale vile.
Ndo mwenye nyumba kabisa.
0793047047 ama 0783047047. Hello Radio 47.
Good morning Onana.
Vipi?
Huyu ni mtu mzima Divas Wafula nikiwa Chemoroch Massive Eldomaika City.
Maoni yako ni gani?
Nini simping? Huyu jamaa ana simba ama nini huyu jamaa? That is constant. Mwambie that is constant.
That is constant.
Kwa mpigo tena zaidi.
Asante sana.
Asante kwa maoni yako.
Wako simple nini lakini?
Sijui ndugu yangu. Uliza majenzi.
Nimesikia sana. Nimesikia sana hiyo word yani.
We, kusimp ni nini watu wa digital?
Kusimp wa nini? Kusimp.
Sisi unajua sisi tena tuko sisi ni Gen X.
What is simping?
Hata hawa pia hawajui.
Eh?
Tuendelee. Halo.
Hello.
Vipi?
Yaje Mwashumbe na Mwakideu.
Fit sana.
Safi.
Ni Yvonne Karimi kutoka Bomet.
Naam.
Shabiki mgeni, nimefurahia sana kuongea na nyinyi leo.
Pom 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 pom.
Karibu sana.
Asante.
Na hapa ndipo.
Asante sana. Alafu mwambie huyo jamaa aache upuzi ati 300. Sasa si aliambiwa pesa ni ya dawa.
Na ni 800.
Huyo alicheza, atafute mwingine.
Okay.
Asante sana kwa maoni yako na karibu nyumbani.
Welcome home. Good morning Radio 47.
Mambo vipi papa?
Ni fiti sana mtu mzima. Naongea na nani?
Father Ronaldo papa. Lakini mambo vipi papa?
Safi ndugu yangu, nashukuru Father Ronaldo.
Kwanza Jumamosi mnakuja Kakamega papa. Kitu ya kwanza shati mletee Father Ronaldo. Tafadhali tafadhali.
Kakamega itawaka na unajua tena.
Mtajua sasa papa Mwashumbe, hiyo siku kumbuke mimi nitakuwa Turbo nimeongoja. Nimejua mtapita Turbo. Sitaweza kufika kwa mambo shughuli ya mambo ya kazi kidogo.
Okay.
Turbo mleta shati na kupokea. Tafadhali papa, msisahau tafadhali tafadhali.
Tutapita hapo Turbo, tutapita hapo Turbo tukiangalia upande wa Symphon Club pale.
Unajua watu Kakamega wameuliza tunaenda upande gani papa? Nikwambia hao jamaa wanakuja Kakamega na wakauliza unaingia na pesa ama bure? Nikwambia
Oh.
kuleta. Lakini ndio kwa Nyanyuma apendi.
Safi.
Shilingi 300 sio mtu. Father Ronaldo.
Asante sana
Asante sana Father Ronaldo kutoka upande mawe tatu pale vile.
tena kwa mpigo zaidi. Kwa hivyo this weekend Friday tuko Kisii, alafu Saturday tuko Kakamega.
Ndio. Exactly.
Itakuwa inapendeza tena sana.
Ni club inaitwa club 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 club. Siphon eh?
Jina kidogo, jina kidogo.
Siphon, Siphon, Siphon. Siphon Kakamega pale vile. Ndani ya Siphon pale vile kwa mpigo tena zaidi. Ndio hiyo eh?